Wengi wametuchagua ni wale wangependa uongee aidha na lugha ya mama ama lugha ya Kiswahili, sababu lugha ya Kiswahili hata yule hajaenda shule anashika na anaelewa, na kuna matamshi mengine utasema kwa Kiingereza, yule mtu ako pale mashinani atashika vile unasema. Kwa hivyo hii uzinduzi leo wa kanuni za kudumu za bunge kwa lugha ya Kiswahili ni mzuri zaidi, sababu hata hapa bungeni tutakuwa sasa mara nyingi sana tukitumia Kiswahili.
Kwa sababu kwa sahizi tunakubaliwa lugha moja. Ingawa Kiswahili pia inakubalika, lakini katika kanuni zetu ni kwamba ukianza kwa Kiswahili lazima umalize debate ama mchango yako katika lugha hiyo. So ukianza na Kiswahili unamaliza na Kiswahili, ama ukianza na Kiingereza unamaliza na Kiingereza. Hii sasa itatupatia fursa ya kuweza kutumia lugha yote mbili wakati mmoja. Maana yake mimi nikianza moshoni ama motion katika lugha ya Kiingereza, naweza kuongea pale katikati nikitaka kustress a point, vile sasa mimi nafanya saizi, naweza kubaliwa. Hiyo ni maana yake nini? Maana yake kuna zile inaitwa idioms katika lugha za Kiingereza na Kiswahili ambazo mtu angependa akiongea kidogo, na hivyo ndio vile sisi Wakenya tuko. Mkenya anaongea lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, sambamba ama pamoja, ya kwamba unaweza ongea point mbili tatu unaingia katika lugha ya Kiingereza.
Itafungua milango kwa sababu watambua kwamba wapigaji kura wetu wanaongea Kiswahili. Wale wote Wakenya wote wanaongea Kiswahili. Na sisi tunapoingia katika bunge tunajipata kwamba katika bunge sasa hatuongei Kiswahili. Na ili hali wakati tunatafuta kura, tunatafuta kura kwa lugha ya Kiswahili, tuna kampeni katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili, uzinduzi huu utasaidia kwamba watu wengi sana ambao wanaongea Kiswahili katika Kenya hii wataweza kuelewa hasa hasa vile ambavyo tunaendelea katika bunge, vile ambavyo tunajadiliana katika bunge, miswada mingi, unaona kamati nyingi ambazo sisi wabunge tunazitumia kuendeleza kazi zetu, kufanya ile tunaita representation ya watu wetu, itakuwa inafanyika kwa lugha ya Kiswahili na itakuwa inapeperushwa ili watu wetu wengi, nikwambie Kenya hii karibu asilimia 60 ama 70 ya watu ni watu ambao wanaelewa Kiswahili.
Kwa hivyo mimi naona hii ni jambo zuri sana, na nawahisi tu na nawasihi wenzangu wa mbunge, ikiwezekana tuweze kuwa tunaongea lugha ya Kiswahili, kwa sababu hiyo utaweza hata kuzungumza na yule mtu ako pale chini nyumbani aelewe tunafanya nini kama wabunge. Pia unajua lugha ya Kiswahili sasa imekuwa ni lugha ya Jumuiya ya Mashariki. Ukienda Tanzania wanaongea Kiswahili, Uganda wanaongea Kiswahili, Rwanda wanaongea Kiswahili, pale Kongo pande ya juu wanaongea Kiswahili, Zambia wanaongea Kiswahili pande ya juu, Malawi wanaongea Kiswahili. Kwa hivyo ukiangalia mpangilio utakuta ya kwamba kama tutazungumza lugha ya Kiswahili kama sisi wa Afrika Mashariki, basi hata tunaweza fanya vitu nyingi, hata mambo ya uchumi, mambo ya biashara.
Kuntu kabisa mtazamaji.